Kauli aliyoitumia sio ya kibinadamu kwa maisha ya kwake yeye. Yule sio mtoto wa Balesa kwamba amekuta utajiri. Yule katokea kwenye njaa. Unategemea nini sasa hapo? Huwezi kutuambia mambo hizo ni kauli za kishamba, ulimbukeni huo. Wewe unazungumzia leo cheni. Cheni.
E bwana, kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Mbosso Khan akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao. Mbosso bwana, Mbosso ameonekana akitamba kweli kweli, akiwa na cheni yake, cheni moja kali kweli kweli. Mbosso anasema kwamba wasanii wenzangu, acheni kuvaa cheni mabati. Vaeni cheni ambazo hazitawapa tetanasi wala majanga yoyote ambayo yatapelekea nyinyi wasanii kufanyiwa operation ama mpasuko. Sasa nikaona nimtafute hapa Rahim Kibega anazungumziaje kauli ya Mbosso kwamba wasanii acheni kuvaa cheni mabati, zitawapa shida kwenye shingo. Sasa tumsikilize hapa Rahim Kibega, nini maoni yake baada ya kauli ya Mbosso kwamba wasanii acheni kuvaa cheni feki zitawapa magonjwa kwenye shingo zenu, yani matetanasi kwenye shingo zenu. Kwa hiyo Rahim Kibega atatoa maoni yake hapa kwa mara ya kwanza kwenye PTV Tanzania baada ya hiyo kauli ya Mbosso Khan akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Mbosso mzee wa Selemani, au sio? Twenzetu hapo.
Vijana, acheni kuvaa mabati. Naanza jeuri mapema sana. Acheni kuvaa mabati. Kuna tetanasi za shingo. Utakuja kupata kansa za ajabu. Tieni hela. Hizi hela zimewekwa hapa, msichukulie poa.
Ama kweli maskini akipata bwana, kuna sehemu panalia mbwa.
Maskini akipata.
Leo Mbosso kuongea maneno hayo.
Acheni kuvaa cheni.
Mbosso huyu huyu.
Huyu huyu.
Mabati.
Mzee wa Selemani.
Mimi nimeanza kumuona Kigamboni hajatoka.
Kigamboni.
Kigamboni hajatoka.
Miaka hiyo.
Miaka hiyo. Umeona chuo cha Mwalimu Nyerere? Kilikuwa kina mibuyu kile, si tunaokota korosho mle tunatafuna ile barabara mbovu, tunaelekea zetu Tungi. Si unanielewa? Chafu sana ile. Jose Mtambo kakaangu yuko palo ndo anaupata ustaa kutoka kwa Diman Downtown Record pale Posta. Nimetoka Umakondeni, mtoto nalelewa hapa mjini. Mbosso nimeanza kumuona pale, namfahamu kiasi. Kwa maisha yalotokea sio kuongea maneno kama hayo. Maneno mengine yatatupiga laana. Wewe umekaa kwenye pilau na kula pilau na muona mwenzio anakula miogo, unamwambia acheni kula miogo. Maneno mengine yatatupiga laana. Asimalize maneno. Sio kauli nzuri Mbosso aloitumia.
Wewe una panic nini? Wewe una panic nini?
Kauli aloitumia sio ya kibinadamu kwa maisha ya kwake yeye. Yule sio mtoto wa Balesa kwamba amekuta utajiri. Yule katokea kwenye njaa. Unategemea nini sasa hapo? Huwezi kutuambia mambo hizo ni kauli za kishamba, ulimbukeni huo. Wewe unazungumzia leo cheni. Cheni.
Lakini ametoa funzo kwa wasanii kwamba wasanii ni vyema wekeni shingoni cheni ambazo kidogo zinaleta heshima.
Kwani wasanii wote wanavaa cheni? Wewe shauri nitafutie picha moja tu ya Jay-Z msanii wa Ulaya ambaye unaona amevaa cheni. Nitafutie picha moja tu ya Jay-Z msanii wa Ulaya na ni top namba moja hip hop duniani, anaongoza hata kwenye mabilionea, yuko nafasi ya juu, mwana hip hop huyo. Babu kubwa, nionyeshe hata picha moja Jay-Z amevaa eleni. Mheshimiwa yule pale naibu waziri Hamisi Mwinjuma, kakaangu mwana FA, nionyeshe picha moja tu sasa hivi ana maeleni, amesuka nywele. Angalia umri ulionao. Haya, angalia vitu tunavyofanya. Haya, nionyeshe picha ya Roma ambayo utamuona kwamba amejaza jaza vitu vya ajabu ajabu.
Maisha ya wasanii, mambo ya kutambiana kama hivi, msanii anatamba huko anatamba, maisha ya kuvimbiana wewe unayaonaje?
Hayo ni maisha, hayo hayawezi kupingika, ndo maisha yetu ya duniani, sio wasanii tu. Yaani maisha yetu ni hayo ya kuvimbiana, hata majumba tunayopanga. Sio mkeo kumvimbia mke mwenzie, sio mkeo kumvimbia jirani yake, sio mwanaume kumvimbia rafiki yake, sio bosi huyu kumvimbia bosi yule. Hayo ndo maisha yetu. Kwa hiyo hayo ya kawaida yaweke pembeni. Ndo maana nikakwambia tumwangalie Mungu. Hayo ya maisha yetu tuendelee nayo. Naloliona mimi ndo hilo, ila kuvimbiana huko na kusema kuvimbiana, hayo ndo maisha yetu babu. Wewe ukitaka utanivimbia mimi na mimi nitakuvimbia wewe. Ila je, najiamini wapi wakati navimba? Nikijiamini sehemu ndogo nimefeli, ndipo mitihani ya Allah inapokamilika. Ndio maana akakwambia kuvimba sio kuzuri.
Kwa hiyo maisha ya kuvimbiana sio poa kabisa.
Sio poa. Yaani unapozungumzia sio poa yana nafuu. Yaani unaposemea kitu sio poa, yani kina nafuu. Ni sawa sawa na zinaa ulivyoambiwa usiikaribie. Yaani kwamba kuikaribia tu kule usikaribie. Sasa unaposema sio poa, bado narudi kule kule. Sio poa. Hayatakiwi kabisa.
Sijui tunaelewana?
Mambo
Yaani nimekwambia tunategemeana watu. Wewe sasa hivi unauza karanga unaenda kutibiwa hospitali na mtu. Wewe unaimba mziki, nyimbo yako unampelekea mtu akacheze. Wewe unafanya sanaa unategemea tuzo akupe mtu. Wewe kila utakachokifanya unategemea uende kwa mwenzio ndiko kiende sawa. Unamvimbia nani bila?
Ameacha ngoma juzi inaitwa Selemani, umeona?
Bonge la ngoma.
Selemani.
Bonge la ngoma. Haipingiki. Nimependa message. Ingawa ilivyoimba melodi yake ni ya kawaida tu kama kitoto, sio kitoto, lakini ndo mziki wa sasa hivi. Ila message iliyokuwemo ndani, bonge la ngoma.
Lakini Mbosso unamuonaje kwenye muziki?
Bonge la artist. Msanii mzuri, na nadhani hichi ninachomsifia sasa hivi usanii uzuri ndo huu unomlevya mpaka anakashifu wenzie wasivae madebe. Huu uzuri ninaosifia ndo huu. Wewe hata mkeo ukiona unampeleka hivyo hivyo, uzuri mwingi uzuri mwingi, akitaka umekoa, akitaka umekoa, atakupa shida. Ataamini hilo kwamba wewe ulizaliwa kweli kwa ajili yake na katu huwezi kuishi bila yeye, atakusumbua daima. Huu uzuri ninaosifia kwa Mbosso juu ya usanii wake na sanaa yake anayoifanya ndo huu unomvimbisha. Angekuwa mpaka leo anasugua getini pale Clouds FM anaomba kupewa airtime, anasugua getini pale WCB anaomba kupewa promo, anasugua getini pale EFM radio anaomba kupewa promo, angeleta jeuri huyo? Angeleta jeuri huyo? Hatari brother.
Unamweka namba ngapi Mbosso kwenye muziki? Kwenye top 10?
Ah.
Namba ngapi?
Swali gumu kidogo.
Namba 4, 5 au moja kabisa?
Swali gumu kidogo kwa sababu nikisema nimweke namba 1 kuna mtu mwingine namfikiria kukaa kwenye hiyo namba 1. Nikisema nimweke namba 2 kuna mtu namfikiria kwenye namba 2 hiyo hiyo. Hata nikisema nimweke 10 kuna mtu namfikiria kwenye 10 hiyo hiyo. Kwa hiyo afanye tu sanaa. Habari za namba wenye mamlaka yao watajua wao wanachokifanya. Yes.
Afanye tu sanaa, mambo ya cheni achane nayo kabisa.
Afanye tu sanaa yake. Mimi naamini hata yeye itafikia siku ataona hizo cheni mizigo. Ataziacha mwenyewe pembeni, ataenda bila hata cheni. Si ndio maisha, si ujana huo brother? Maji ya moto. Kuna sehemu inafika mwenyewe una cancel.
Wewe ni ujana huo.
Huo ni ujana tu kwa sababu hata kama unakuwa bado hatujafikia sehemu ya kumzungumzia Mbosso tukasema ndo ameharibika. Hapana, kuna maisha ya ujana. Alafu kuna umri ukifika watu wanajua kabisa yule ashalemaa. Yaani kuna tabia alafu kuna ulemavu. Ulemavu ni ule kwamba hata mkeo umemwambia acha hiki kitu, acha hiki kitu miaka 10, 20 ameshindikana hadi umemwacha. Hicho kitu kitamwachisha hata kwa mwanaume mwingine kama akipendi. Maana yake ameshalemalia. Kwa hiyo mimi nachokiona kwamba kwa wao wameona kwamba kile Mwenyezi Mungu alichowajalia wameona wakitumia katika mazingira hayo, ila kama ningelikuwa mimi naona kuna watu wana mguu mmoja mmoja wanatembea na magongo, na uwezekano wa kumnunulia mguu bandia akaweka akatembea na miwili akatembea, afu maisha mengine akaendelea. Kwa hiyo kila mtu namna ambavyo Mwenyezi Mungu amemtunuku kipato chake anavyokitumia, huko tusiingie, huko ni ubinafsi. Nilichokizungumzia ni namna ya kukashifu baada ya kupata wewe ukamwona mwenzio sasa ng'ombe, tena ng'ombe wenyewe nafuu, maana hata ng'ombe anapata naona mfuata vile vile, ukale nyama ukanywe maziwa. Yaani sijui umemweka katika kundi gani. Hilo ndo nilolizungumzia, lakini kwenye ubinafsi wao wa maisha yao, hata wakitaka kutembea uchi is up to wao.
Kwani nadhani wasanii wengi wamejifunza jambo hili kwamba waache kuvaa cheni feki. Kuna wasanii wamepokea vizuri jambo hili.
Si tumeumbwa, na katika kuumbwa kuna kitu kinaitwa matamanio, ndo cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu ametugea sisi kabla ya kupenda. Yaani unaanza kutamani and then unapenda. Tunaelewana? Kwa hiyo ina maana kama tumeumbwa kwa matamanio, kuna vitu tunavitamani. Kwa hiyo wanasema kukosa kabisa haifanani na kupata nusu. Kweli uongo? Ndo mtu anaamua achukue kopi awe nayo, kwa maana asikose kabisa. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha. Yes.
Sawa, bwana, shukrani sana Bwana Rahim Kibega.
Pamoja sana brother.
Labda ukikutana na Mbosso utamwambia neno gani? Yaani kama pap Mbosso huyu hapa.
Na shida zangu binafsi nitamwambia.
Okay.
Na shida zangu kubwa sana binafsi nitamwambia, na naamini ziko ndani ya uwezo wake.
Nyama ni mwingi sana.
Asante.
Bwana, unafikiri mchezo wewe? Au nyama ni mwingi unafikiri. Bwana, PTV Tanzania ndio kila kitu. Ukitaka kuangalia habari za wasanii mbalimbali. Ukitaka kuangalia habari, yani udambwe mwingi. PTV, hakuna mpinzani wewe. Tayari imeisha hiyo. Kwisha. Kwa kweli usisahau kusubscribe. Usisahau nani huyu? Kusubscribe. Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.